Hata msinipigie makofi, msinipigie makofi bana. Hey, I'm recording this video a very sad man. Come on, man. Yani, in the few couple of hours, nime go through all the stages of healing, guys. I think nimebakisha tu stage moja. Nime go through denial. And nime go through depression. Nime go through, I think, acceptance. Acceptance, I think ndo nimeanza. I think niko kwa acceptance and then sasa ni heal completely. Maze, najua unashangaa naongelea nini. How did we lose that Champions League, man? Of course, I knew it was going to be a tough game. Nilikuwa najua hii game si rahisi. As in, PSG is the best team right now in the world, manze. Ukiangalia hata attack yao manze, Dembele, Kvaratskhelia, Doue. Defense yao huko nyuma Hakimi and sijui I don't know, Nuno whatever. But guys, venye tulianza hiyo game, venye tuliingia kwa hiyo game, I had an anxiety. Anxiety yangu ilikuwa huko hivyo juu. But venye tuliingia kwa hiyo game nikaona tuna control hiyo game, tuko tu sawa. In the 6th minute Havertz ashafunga, na unajua tu Havertz na bahati. Unakumbuka Chelsea wakiwa Champions League final, Havertz ndiye alifunganga that one goal that made them win that trophy. And Arteta made the right decision kuweka Havertz than Gyökeres, because Gyökeres angekimbia kimbia tu hapo for no reason, hakuna ball control before geuke. I think we made a very wrong decision signing Gyökeres. Of course amekuwa kitry, but he's not lethal. He's not lethal bana. Huwezi mcompare na the likes of akina Haaland, my best finishers and all that. But anyway, at least ako na threat kiasi hapa na pale. And also anatusaidia kuscore against small teams. But man, this season if we are to go for someone, we need to get Morgan Rogers, guys. Tubebe hii league na tubebe champion, because the rival fans are wiping the floor with us, man. Leo hadi mazee nimeamka 10 o'clock. Yaani naamka hivi najiuliza sasa hii life, so what's the importance hata ya hii life surely? Umeamka, rival fans wapo, they don't give a shit. Kwanza wameannounce, wamesema, you know what, ati wanaenda Archives kucelebrate hiyo win ya PSG. Like Manchester United fans wanaenda Archives, like wamechukua permit, their time, their energy, wanaenda kucelebrate kikombe yenye sio yao just to get to us because ya venye tulicelebrate Premier League. I mean, what kind of nonsense is that? Big people, old people over 40 like Eric Omondi, Jalango, Maina Kageni mwenye ako probably going to his 60s. Wana aibu ati wana announce ati wanaenda kuweka celebration Archives. As in, vitu zingine mi huwa zinanichekeshanga. As in, priority sahi iko wapi? Manze sahi mashule zinachomeka, zinaungua, like guys, finance bill ndio hiyo. Like we have so many issues in this country. Mimi nakwambia hata Arsenal tungeshinda hiyo Champions League tungetulia kwanza. Because we are reading the room. Tunaangalia where we are as a country. Tunaona yenyewe this is not the time to be celebrating. Unaona? But Manchester United fans led by one Masagara, very noisy fella, ati wanataka kwenda Archives Monday, a day tumededicate Madaraka Day, ile siku tulipata independence. Tukae tu chini to reflect, hey guys, enye bila hiyo independence mazee sahi tungekuwa like slaves, man. Tungekuwa tumekaliwa kama nonsense. Haoni hiyo. They have not won any trophy this season. They have fired managers right, left and center. And here they are hate watching. Unajua mimi saa zingine naangalianga tu watu nashindwa.
Hiyo brain mlipewa, hiyo brain hiyo ndio pekee mko nayo ama mko na spare yenye sasa mta install? Cause it's beyond me. Because I mean, this is something between us and PSG. It has nothing to do with any other club. Mazee nimeona hadi ati Chelsea admin ameenda pale hivyo, a team that is not even going to play Europe football next season. Ati admin, a geek, someone mwenye hata hajafika 20 years, mwenye hata prefrontal cortex haija develop, ati anaenda pale ana post ati kujeni tour muangalie vikombe huku mazee, home of SG Champions. Watu tumeoa, watu tunapiganga kwa Premier League home and away. Tunanyorosha vibaya sana na kila mtu anajua London is red. Wanakuja kuturingia na fossil trophies, vitu ziliwiniwa na kina Drogba zile maenzi. Taking a shit at our victory and we are the champions, guys. Walikuwa wamesema ati hii game ikianza ati Dembele atakuwa amefunga tatu. Dembele alionekana wapi? Dembele scored a penalty. Before we knew it, the guy was on the bench crying there. Nilikuwa namuona akirukaruka hapo. Nothing. Oh, Kvaratskhelia sijui will do what. Kvaratskhelia alikuwa amewekwa kwa mfuko. Najua mnasema we are playing haram football. Yet I'm telling you, you are not ready for next season. If vile mmeshinda mkilialia hii season nye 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 nye. Mimi nakwambia mtalia mtoe balloon na mapua. Next season tunakuja na the worst haram football sasa. Sasa tutakuwa tukiingia grao, you guys do the playing. As we get a corner, free kick, we score. Tunaenda dressing room, tumemaliza 3 points in the bag. And we don't care because we've been playing very beautiful football. Hey, you're here. Hey, Netflix FC. Hey, football is not a beauty contest. Then now, when we start now playing your game, you're here criticizing. Man, I'm a very sad Arsenal fan right now. Man. And I'm not even angry at Eze. I'm not angry at Gabriel. Man, I'm not even angry at Raya. Without Raya, without Gabriel, without Eze, we wouldn't have won that cup. We wouldn't have made it to the finals of Champions League, guys. We wouldn't have held those guys to a draw until tumeenda hadi 120 minutes of extra time tukaenda penalties. PSG yenye wase walikuwa wanasema ati watakuwa wametuchapa 6-1, 6-0 by SG the what time. We proved to the world that we are there to win it. We are a big team. Then Man United fans with those fossil trophies of theirs that were won in 1970 by SG Ferguson wanakuja kwanza kutuflosia hapa. I miss J on a delusion of fans kama Man United fans. I'm not even talking about Chelsea fans. I don't care about that dead club. I don't care about that dead club. Pettiness. Nottingham Forest at ineni na post Champions League yao ya 1979. Who was even born by that time? Current squad hata hawajainusia, hata hawajui hata kikombe na kaanga aje. And the guys, unless badala wakuwe humble, they're there. I'm telling you, Nottingham Forest, hakuna cup ingine mtaiona in your entire life. Chelsea the same. Mnabadilisha managers kama ngodha. Sasa hivi mnafurahia ati oh, tumepata Alonso. This is not Bayer Leverkusen, guys. This is not Bayer Leverkusen. This is England. Na England, you all know, games ni ngumu. Angalia ma players wote wamesainiwa from other leagues. Nani anashine peke yake? Haaland peke yake. The other people ni wenye tu wamekuwa around England, wakina Cunha, kina nani. You know? So guys, calm your titties down. I'm telling you, Gunners, you are coming back bigger and better. Mlikuwa mnatuchekelea bottlers, bottlers, bottlers. Finally we won it.
Right now we have elevated, now we are bottling Champions League. We've bottled it once and we won't bottle it twice. You guys are going to cry, mnaenda kutoa machozi, mnaenda kutoa balloon na mapua manze. Wow, that Champions League manze ilikuwa hivi karibu. And I'm telling you, Kenya would have exploded. Kenya would have exploded. Hata hiyo sijui inaitwa aje hiyo kitu mnaita broad based sijui opposition. Venye mko wengi hivyo, hamta make the crowd that we made venye tulishinda ligi. Anyway, enjoy your win. Manchester United, enjoy your Bruno Fernandes trophy. I don't care. Mimi acha sasa ningoje World Cup, niko na timu yangu England na France. I don't care about Brazil anymore. Me Brazil tangu enzi za kina Ronaldinho, I no longer support that team because that team now is shit. Ati sasa Neymar amerudi. Neymar ako kwa squad na Neymar ako injured. So unashangaa surely. Why name that guy na huyo guy ameshindanga? Naitwa Crushal na mimi ndo niko manze. See you on the next one. Adios.